Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Majuzi kuna vile Ruto alikuwa, I don't know alikuwa kaunti gani, but alibaki amestop, alafu alikuwa na dress raia.
Mhm.
Sasa unajua kuna ile heshima lazima rais apewe.
Mm.
So in the process akabaki akisema vile alcoholism imekuwa a very big problem in Kenya.
Mm.
Na alikuwa anasema the reason is kuna bar kwa kila kona.
Mm.
Na according to yeye ni kama ana suggest like kunafaa kuwa na one bar per county.
Mm.
Per county.
Mm.
So hiyo ndio kitu lazima niwaulize. Cause mi ukiniuliza kwa nini Ruto alianza hizo za one bar per county, mi ntasema nafeel kama bado ile vita yake na nani na Uhuru bado inaendelea.
Mm. Mm. Mhm.
Saizi ni vile ni silent, but bado inaendelea.
Mm. Mm.
So ana feel like Israel kwa gamlevi, wacha niichomee.
Mm.
Lakini sasa since siwezi pigia tu kuidungia simu niite mlevi, wacha ni fight walevi.
Mm. Mm.
Because wewe ulicheki jo ule msee alikuwa president for like 10 years. Ulisikia ki criticize pombe hata one single day?
Zi.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah, cause macho jo zilikuwa zina advertise pombe jo.
Mm. Mm.
Mm.
Ka bloodshot eyes.
But kuna time amenini ameingililia machief
Mm.
Yeah. Alikuwa anasema?
juu ya hizi towns zenye, 'cause Gatundu ukienda niggas are drunk.
Yeah.
Na machief ndio unajua wao ndio uhongwa, so alikuwa amejam na wao mbaya sana.
Yeah. Oh. Yeah.
Hiyo time aliingililia pombe like 3 years back hapo.
Mpaka na pombe ikashindwa ni aje je.
Yeah.
Mm.
Tuko kwa system literally.
Mm.
Na unatuingililia.
Mm.
Yeah. Oh, okay. So Rapture, wewe cheki akiingilia pombe? Omse.
Ah, zi. Mi sikuwahi ona.
Yeah.
Sikuwahi. Unajua hiyo time ya unye, hata ungepita tu hapo State House ukistaga, hauwezi bambwa. Juu utauliza tu hawa makarao. Sasa mnashika mwenye ako nje, simuanze na ndani. You guy.
Unajua huwezi bamba 'cause wanaona that's a presidential walk.
Mm.
Hizo ndio zenye. Yeah, alafu Rapture, ile theory yako ya mosquito jo si ukweli jo.
Yeah. So, mm.
Ma mosquito tunaziona hapa zina fly.
Mm.
Ama ni vile si hatuko 15th floor?
You guy ni vile sisi zinaelewa. Zinaweza tu smell.
Oh, okay.
You guys, zinaweza tu smell. Unajua mosquito pia kuna blood zinazoeaga. Ziko na diet. Kila animal iko na diet. Vile tu si tuko na staple food, zinajua raya ya ghetto from afar. Raya ya ghetto zinakupata hata times tower juu jo. Zinaambia watoto tupande jo. Tupande. Trust me on this one.
Ati kuna higher chances.
Kuna very high chances.
Kitu nanibamba na ira yani mosquito zake na traveliki kama family.
Ziko na familia.
Haziendagi soul. Feed the babies.
Zinakuja kifamily.
Yeah.
Unajua ka Anopheles ndio kanapiga kelele.
Yeah.
Ka Anopheles mosquito.
Yeah, jo, kwa masikio jo.
Zzzz, kwanza kajua kama umedoze.
Kanaimba. Yeah.
Kama umedoze kanaita tutoi amelala kuja.
Yeah, ama ile time una deal nayo hapa watu na dishi.
Mm. Yeah.
Hizi nini. But now back to history ya pombe.
Mm. Mm.
So wamesema one bar per county. So Mr. Ian, nafikiria how would that work?
Wanatry kutua. Wanatry kutua.
Yeah.
Kila mtu mwenye anakunywanga, you guy. This vile ulisema hii state ina turn kuwa religious state.
Yeah. Yeah.
Saudi Arabia kuna kuwa na bar?
I don't think so.
I don't think so, you guy.
Yeah.
I fear these presidents wenye wanafikirianga about kuconcentrate watu wanyonge mahali pamoja.
Yeah.
Ni maviwete wagani waliconcentrate wakaambiwa wanapelekwa nini? Field trip.
Ilikuwa I think ni Uganda jo.
Ni
Mm.
Ile raya jo inaitwa nani?
Eid.
Idi Amin jo.
Mm.
Yeah jo. Ilikuwa inaenda kuamwaga Indian Ocean I think.
Yeah.
Lake Victoria kwa huko ni landlocked.
Hadi hao wasee hawakuamini.
Inakuanga na za ovyo hii raya. Yeah jo, Idi Amin jo.
You guy, mahali walifikishwa, you guy, walikuwa na drill.
Wanashindwa ni gani hizi jo.
You guy unajua hiyo ni unfair.
So
Yeah, ni unfair mbaya.
Ni unfair. Mm.
kuna pia nani, I think Hitler also did the same. Sijui kama na Jews.
Yeah. Yeah, Hitler ilikuwaga hivyo. Unajua hivyo? You guy.
Mm?
Yeah.
Mm.
Siku za Hitler.
Ni kumwagwa kwa lake you guy.
Ai, ilikuwa kati ukiwa disabled ni shida jo you guy.
Mm. Mm.
Yeah, aungetaka, haikuwa inataka hiyo raya. Haikuwa inataka hiyo story.
Mm.
Yeah, jo, pale hata ungekuwa na limp kidogo.
Mm.
Uko na uchungu, tembea straight. Kwa zile limp yako inaweza kuwa huyu haiwezi saidia inchi.
Eh.
Acha awekwe kwa lori akatandikwe nini.
Ah.
Yeah.
So vile mi naona
Mm.
tunatakikana, wanataka kutugather place, every strategic place kwa county, na nashangaa like bar moja kwa county kama Kiambu.
Yeah. Yeah. Mm. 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 Yeah.
Kiambu I think we are 1 million wale wasi wanakunywa, you guy.
Mm. Mm.
Hiyo bar itatoshana aje?
Yeah.
Ndio maana nacheki hii plot.
Mm. Mm.
Msee mwenye anafikiria hivyo ana good intentions.
Mm.
Yeah.
Juu ndekuwa ni place mnapelekwa, si mmeingia 1 million.
Mm.
Mm.
Mnatoka mkiwa 800,000.
Eh?
Mnaendaga tu mkireduce. I know you are too drunk, eh?
Yeah.
Unafikiria wase wengine wana become sober.
Mm.
Mm.
Kumbe missing person anaenda kijaa.
Mm.
Yeah. Umeingia na Waihenya unatoka, Waihenya eko.
Mm.
Waihenya yuko. Mm.
How big will these bars be? Ama ni zile stadiums alipromise Kenyans?
Yeah.
Mm.
Unajua?
Mm.
Maybe
Unataka kwenda kwa stadium kukunywa.
si stadium za michezo.
Eh. Ni stadium za kukunywa.
Bana.
So but still, hata kabla niulize Rapture, fikirieni juu hii story.
Mm.
Vile Kenya wasa wanapenda pombe, hiyo haiwezi kuwa deal breaker kwake, like ku lose the presidency. 'Cause unaweza
Hiyo ni deal breaker, you guy.
Mm.
lose juu ya pombe.
Mm.
Yeah, 'cause unajua sasa unaanza kuingilia freedoms za raia.
Mm. Mm.
'Cause raia ziko zile za mi nilikupatia kura ujenga inchi, lakini starehe zangu niachie starehe zangu.
Mm. Mm.
'Cause unajua kuna raia zile, yani ile pombe tu hata iki unakumbuka ile picha moja ya nani ya unye, itanjua kapombe kamepita karibu na yeye, alafu iko
Mm. Mm. Mm.
Sikuna
this lovely lady. Unajua zile raya zinaonanga pombe, zinaona dem.
My jabe.
Eh.
Yeah, mpaka hata ile nini, the first trip aitangu inaitwa the first kiss.
Mm. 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 Mm.
Hizo raya hakuna vile zitaacha pombe juu yako. Kuna raya kaa hizo jo.
You guy, hiyo ni vita, you guy.
Eh.
Yeah, jo.
Ni vita. Hii ni vita.
That is real war.
Mm.
Mm.
Nani anaitwaje Waititu?
Yeah.
Tried that shit akiwa Kiambu.
Governor. Mm.
Akamwaga pombe.
Mm.
First month.
Mm.
Mm.
So ikakuwa spontaneous.
Yeah.
Na wasee wakaanza kuchapa ma wines and spirit na nini.
Mm.
Mm.
Unajua wasee wa nini? Wa gospel.
Yeah, yeah.
People of faith.
Mm.
Yeah.
Walikuwa wanamwaga this liquid yenye iko possessed by the
Na kuna time
Mm.
devil.
walikuwa tumemamadha, si ndio?
Mm.
Tumadha tumefurahi, mabwana zetu siku hizi warali na sisi, nakumbuka kitu kaa hiyo.
But what they were doing, they were vandalizing illegal businesses za watu
Mm.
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 huwa na they pay taxes.
Yeah.
Unajua that's vandalism.
Mm.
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 You are looting biashara za watu.
Yeah.
Mzee ameweka stock ya 2M hapo.
Mm.
Anaambiwa tu ndio hiyo ina flow.
Mm. Literally.
Yeah.
Yeah.
You guy nani hata kumaliza hiyo term.
Mm.
Waititu.
He was impeached, eh?
Yeah, yeah.
Nakumbuka ilikuwa ni blunder.
Although hata angekuwa na vai tena hata ange nini.
Angeget.
Hiyo ni beef.
Si ndio jo. So, Mr. Rapture, unaionaje?
Mm? Ah, hiyo ni kuvunja mafamilia you guy.
Mm.
Haya kabisa. Unajua raya mob zile zinataka kuondoana.
Mm. Yeah.
Hunting grounds.
Mm.
Huko ndio hunting grounds.
Yeah, yeah.
Fertile hunting grounds.
Mm. Mm.
So ukisema raya zote ziende mahali pamoja, inamaanisha mpaka mawife watakuwa wanakuja pale hivi na mastool jo.
Mm. Mm.
Mm. Wanaangalia raya zenye zinatoka na made.
Yeah.
Kama we ni baba nani, unajua raya zikishalewa hazionagi.
Mm. Mm. Yeah.
Raya imelewa and then imechukua kadema hapo, ah, it's okay. Watu ni milioni, hakuna mtu anatuona, watu ni milioni. Akifika kwa mlango jo unaona amerudishwa na manyaunyo you guy.
Yeah, wife yuko violent.
Wife ako violent you guy.
Yeah, yeah.
Ni noma kabisa. Alafu raya zetu pia ma DJ.
Mm. Yeah.
Hiyo sasa ni sisi zimekuwa jobless because wanategemea nini?
Yeah, because it's only one DJ at a time.
Mm. One DJ per county. So ni 47 DJs pekee.
Per count 47 DJs.
Mm, mm, mm.
Hao wengine wako, Ruto sasa ni nini? Tulikuwa tunacheza kwa keg.
'Cause hata raha za Mugithi jo.
Raya za Mugithi kwanza ni mingi hivi.
Yeah, jo.
Zile zinacheza Salim Junior, nini nini hiyo Samido.
Mm. Mm.
So hizi raya zote zitakuwa ziko jobless.
Mm. Mm.
Lakini wale watu watakuwa na furaha kabisa ni mawife.
Mm.
Juu wanakaa tu kwa baa moja hapo nje.
Mm.
Hata wanapigia na simu.
Mm.
Mama Nyawadhie, Mzee wako ameingia saa hii, si unajua analewaga na kitu kama masaa mawili. Amaliza kupika alafu kuja na stew hapa hivi. Raia zinaanza kuambia na zikiwa kwa bar, ukitoka hebu niangalilie madam kama bado wako hapo nje. Mimi naona nitokea dirisha leo.
Lakini haitakuwa hizi sana kwao
Yes.
Eh.
cause county ni kubwa.
Yeah.
Na maybe kuna ile place itasetiwa.
Mm.
Unajua kama Kiambu imeanzia hizi side zetu, imeishia soko Mjinga.
Mm.
Yeah.
That is so far. Una imagine saa bike ipelekwa huko, you guy.
Mm.
As in una park.
Mm.
Una park kwenda kute.
Yenyewe 'cause parking itakuwaje?
Eh?
Yeah.
Like
Parking itakuwa ni more fire wizi.
Ni unasema utakuwa una park, unajua sasa nikienda nitarudi kesho.
Mm. Mm.
But pia kitu itakuwa ase pia ataenjoy pia ni mathegi.
Mm.
Yeah. Kwa sababu unajua hizi raya zote, like potential customers zote ziko hapa.
Mm. Yeah.
Na kukosagi zile zina do.
Mm.
So unajua kuna kuanga na different types of drunkards.
Yes.
Kuna mse atajua, leo naenda kudrink, wacha nisiguze pesa yangu. Alafu kuna raya itajua, leo naenda kudrink, wacha nibebe hii pesa. Leo si nimefanya busy kopoa, wacha niende nikunywe hii kidogo, but ingine kesho ni ya kwenda stock. Alafu sasa shida ni you guy jo ugrabie bado ka uko sober.
Mm.
Unyang'anye jo ka uko sober jo ni uchungu.
Eh?
Hata huwezi, you literally can't drown your sorrows jo. Unaingia pale jo ukiwa so unaomba raya, nimeibiwa hapo nje, hakuna mtu anakubelieve.
Mm.
Hii acha ujinga, Try kunini.
Mm. Mm.
Yeah. So hii ya Ruto sioni ki.
Na itakuwa ni blunder, itakuwa ni blunder kabisa. Alafu usisahau bado kuna raya mob sana. Ni alcoholics lakini hawanunuagi pombe.
Yeah.
Wanategemea pombe ya kuomba. Hizi ni raya za kuombaomba tu kwa mabaa za chang'aa nini, keg. Hizi raya zitakuwa na hard time. Zitakuwa na hard time kabisa. Because sasa unajua zitakuwa zinatengwa na raya kabisa. Unajulikana kaunti mzima wewe ni raya ya kuomba pombe jo. Ah, si mmeona Thiong'o wameingia nyinyi.
Fuck off.
Iko nini?
Imeingiana.
Sasa nyinyi
Yeah.
Ati
Thiong'o mpaka wanaambia MC. MC ambia Thiong'o wasikuje hii kona, unajua ni watu kama 1 million sasa.
Yeah.
ajulikana hii county.
Anajulikana hii county.
Yeah.
Ni mtu wa kuomba pombe. Sasa italeta shida you guy.
Alafu Thiong'o nasikia si hata ujiga iko nini? Unabakijo umetulia huko. But sasa on a serious note, like hii ni kitu watu hawafai kukubali.
Yeah.
Like mushindaga nikiambia wasee Kenya is a secular state.
Mm.
Unajua hauwezi anza kuambia wasee that wadu one or two things. 'Cause kama mimi mtu akiniuliza what causes more harm, uniuliza religion ama pombe, kwangu ni religion, lakini kwa mtu mwingine ni pombe. 'Cause mwambia watu ni religion juu religion kuna kuwaga na zile unaambia wasee they can't find the solution, they need to look for the solution somewhere else. Now the solution is within yourself. But still na understand that people need religion. The same way na understand some people drink, some people don't drink.
Yeah.
So usianze kuforce wasee wa live in a certain way. Yeah, we are not a religious state. Unajua sisi Saudi Arabia, sisi si akina Dubai, sisi ni Kenya. Na Kenya kuna watu kunywa na kuna watu wakunywi. Raya moja jo inaitwa nani? Inaitwa, naweza sema the presidents that have been in our lifetime. I think nani Moi peke yake ndiye alikuwa sober, si ndio?
Yeah.
Anga vile Moi aliharibu nchi.
Mm.
Kibaki alikuwa mtu wa White Cap. Nchi iliendelea kabisa, si ndio? Uhuru amejenga vitu zake. Corruption tu ndio alishindwa kutame. Yeah, so Ruto we fanya job, usiblame ulevi, sijui watu wanadu nini. At least watu wakiwa walevi wata notice vile kuona mimi nadu vibaya.
Mm.
Kwanza it's good for you but.
Mm.
Actually na ina boost pia.
Yeah, so
Unajua nini? EABL imeemploy Kenyans wangapi?
yeah. Yeah, so kuna hizo.
Kibao sana.
I think inakuwaga EABL, I think after Safaricom, EABL inakuwaga I think the second ikikam to story na tax, kulipa tax. Yeah, nilipaga tax kibao sana EABL. Yeah, so
Unajua hiyo story inashtua sana wase wa nini? Wa Meru.
Mm.
yeah.
Kuna jaba mob sana zimeshuka after hiyo story.
Mm. Jaba.
Eh.
Mm.
Kwa nini?
Si Meru wao kunywa you guy.
Mm.
Yeah. Mufikiri tu jaba ni a high on itself.
I think Meru si nini, si kuna plant ya Kenya Breweries huko.
Mm.
Oh.
Mm.
Eh. Wao kunywa.
Yenyewe jo.
Mm.
'Cause pia wase wana nini ballet, watu Wanaigrow pia wata lose, sindio?
Mm. Mm. Mm.
Si barley ndio hutumika kutengeza ni bia.
Watalo. Mm.
Mm.
Yeah.
Bia.
Yeah. So hizo repercussions for an economy that's trying to whatever, hatufai kuturn Kenya into a religious state.
Mm. Mm. Hizo ni kufanya watu illegal wata tuwabusa. Aya, unajua hao watambui baa moja.
Yeah.
Busa na chang'aa zitakuwa kibao.
Yeah, 'cause hizo zikuwagi kwa bar, hizo zitakuwaga kwa nyumba.
Mm.
Mm.
Hizo ni kwa nyumba keraya. Unapata raya zinaingia kwa nyumba ya nyadala jo.
Mm.
Raya zinatoka tu na magoti.
Yeah.
Na unajua kwa nyumba ya nyadala jo ukilewa inakuwa, hebu toka nje. Unalala hapo. Usilete kisirani kwa nyumba, toka nje.
Yeah.
Inalala hapo nje. So hizo zinakuwa tu ni kwa nyumba. Unapata tu raya zimelala tu kwa streets.
Yeah. Yeah, lakini unajua ukiona run kaa hiyo saa hizi, na make sure kuna raha iko na mkokoteni ya ukisha leo mnaekwa kwa mkokoteni, mnaenda
Mm. Mm. Mm.
Mm.
kurushwa mbali.
Mm.
Ndio 'cause pia mkilala hapo nje ya dala italeta noma, itaonyesha
Mm.
Yeah.
like palipo na moshi, palipo na moshi hapakosi moto, ama kitu kama hiyo.
Mm. Mm.
You guy uko nasema ile place unaishi kumesetiwa new CCTV na imeleta drama kibao.
Mm. Kuna new eyes, unajua, upon the apartments.
Yeah. Yes.
Mm.
So inaleta shida gani?
So kuna raya moja yenye iliibiwa vitu kwa keja.
Yeah.
Hizi vitu za kawaida tu, electronics. Keja ilifunguliwa, ikaibiwa. Ilifunguliwa na master key.
Yeah.
Mm. Sasa hiyo raya ikabaki inazusha, inasema
Kabla hata
Master Key bado.
tuendelee. Ushasikia hizo ni terms za ghetto.
It's like Master Key.
Master key.
Master key you guy.
Yeah.
Hii ilikuwa inakaa aje?
Si ndio nashindagwa jo.
'Cause mi hiyo story nimesikia sana.
Master key you guy.
Hauwezi sikia raya iko Runda, iko like my house was robbed.
Eh.
They used a master key.
Taki.
You guys, yo. Hii master key ni ya padlock.
Mlikuwa mnaingizwa you guy.
Hii ni ya padlock.
Ah, sio walikuwa wanaingizwa na hizo story.
Si ni master key jo, juu ilifunguliwa jo.
Sa wacha tusikie.
Mm.
So keja ikafunguliwa na master key, alafu
Mm. Yeah, keja ikarobiwa, ma electronics, microwave, carpet, hizi vitu tu za kiraya. Raya ikazusha mpaka ikahama jo. Ikasema, siwezi ishi hapa nini, kuna wizi. So watu wakaanza kusema, kumekuwa na wizi hapa. So landlord akaona wacha aweke ka CCTV kwa gate na kwa stairs.
Yeah.
Ndio kucurb insecurity. Sasa blunder kuna raya moja pale. Inasemekana wife ni kama alikuwa anacheza wrong side.
Yeah.
Ni kama alikuwa ana cheat. So hii raya, mtoyo landlord anaishi hapo kwa hiyo nini. Yeye ndio ni kama anaangalia hizo ma screen bla bla bla.
Yeah.
So hii raya ilikuja ikiwa tei, ikademand inataka kuona hiyo CCTV.
Mm.
Inaulizwa kama imeibiwa.
Yeah.
Inasema hapana. Mi yangu si wizi. Yangu ni wasa.
Ni wizi wa mabavu.
Yeah.
Raya inaulizwa nini?
Najua nasikianga wife ni yeye ni ribs.
Yeah, yeah. Sikia hii raya. Ribi imeibiwa.
Eh,
Yeah.
Ribi imeenda.
wizi wa mabavu hii area kwa hii plot.
Yeah.
Raya ilienda kata maji na ipate confidence.
Eh.
Ikakaa mjo, inazusha, inasema mimi nataka kumalizana na bibi lakini lazima kwanza nione evidence.
Yeah.
Mm.
Juu kule ilikuwa kwa bar, ilikuwa na mbona hizo raya.
Mm.
We enda tu ujiangalilie vile bibi anaoneshwa, ujionee. Sababu huyo bibi huyo jamaa alilala na bibi kwako, sio raya.
Ile mtu chochwa, kila mtu anajua ni wewe tu hujui.
Eh.
Kila mtu anajua. Mtu anakuja kwako, sasa hiyo raya imekuja je imedemand jo. Inataka kutoa mpaka wojo. Inaambia hiyo raya lazima tuone hiyo footage ya like a month jo.
Yeah.
Every hour, 24 hours a day jo.
Yeah.
Ina demand kuona yote jo.
Yeah.
Nataka nione bibi akiteremka stairs akipanda na panda na.
Eh.
Hiyo raya ilimlenga jo you guy.
'Cause, yeah.
Ilimlenga jo you guy. Hiyo raya ilizusha ikiwa mlevi mpaka ikaenda kwake.
Yeah. 'Cause ni tricky jo.
Eh.
'Cause ai CCTV hiyo itabidi kama mnaona 24 hours, mtahitaji at least 8 hours kuona 24 hours, unajua hivyo?
Mm. Mm. Mm.
Na the maximum mnaweza ni 16 hours a day, na hiyo ni kama mna kitu ya kudu.
Mm. Mm.
'Cause hata kama mna forward lazima mzzz, then stop, zzz, then stop.
Mm. Mm.
Hey, jo raya zinacheza hapa nje tu.
Zinacheza.
Yeah, kikwa come to mapenzi jo.
Mapenzi ni more fire.
Yeah. So you guys unafikiria nini juu ya CCTV?
Ni muhimu zikiwa nje.
Yeah.
Zikiwa nje zinaweza record kila kitu. Sana sana kwa gate, who's coming in, who's coming out. Lakini ndani ya keja, what
Kuna kuwaga na hizi zinaitwanga nanny cams.
Mm.
nanny comes.
Mm.
But nanny cams waga zinasaidia juu especially cause waga ni za ku nini mamboch. Cause unapataga jo mboch iko pale jo ana practice reso na mtoi wako jo.
Mm.
Chapa mtoi wako ninakuwa ni suplex.
Mm.
Jo. Shindwa jo kwa nini mtoi wako ni antirada.
Mm.
Kumbe jo waga na trire waga na mbocha na mtumia ku.
Mm.
Kuna watu watoi wao hupitia jo.
Mm. Mm.
Ama zile unapataga mbocha na umeitisha chakula jo unamuona kwa CCTV jo akikojoa jo kwa supu jo.
Ah.
Kuzanyi
Ama anajikuna kuna.
jo.
Mm.
Zaingiza jo ile nini alafu unapikiwa nayo hapo sembe jo unaletewa.
Mm. Mm. Mm.
Jo.
So me, I would rather not. Okay, kuwa na mboch mwenye maybe ana mistreat mtoi, it's just unfortunate.
Yeah.
So maybe tuko forced kutumia hizi ma CCTV and nanny cams, but it's not, si ile kitu home inaacha kuwa inakuwa tu ofisi, inakaa ofisi.
Manani cam. Home. Your privacy. Yeah.
So pia unaweza hizo vitu za ajabu you guy unaweza zicheki you guy.
'Cause pia unaweza kuwa na monitor keja yako from the office computer. Usahau the office computer is not your computer.
Mm.
It's the office computer. So we try kumagine raya ya IT imeingia pale alafu ina access system zako. Sasa hiyo wewe na wife jo mlikuwa mmeamua leo ni ile siku ya kusherekea jo.
Mm.
Na sasa unajua with time hautakuwa rada nayo kwa sababu kujua mimi tu ndo naweza watch.
Mm.
But mso wa IT unajua anaweza access computer yako.
Mm.
Jo nakuona pale jo na wife jo alafu anakurecord jo. Sasa hii raya IT nakwambia jo salo yako buda.
Mm.
Salo inakuwa donga, salo ni dongapi? Ni 25K. Either hii sex tape itokee ama unichapa. Ama unipatiage 10K every. Unipatiage 10K kila mwezi. Alafu unapata hii raya imekuwatch. Zile siku umecheza kama Barcelona itaki.
Eh.
Lakini zile siku jo umeamua wewe ni timu gani iko last size?
Eh, mm. Mm.
Ni Southampton.
Southampton ndio. Mm.
Ile siku jo umeamua unachoma kuchoma.
Mm.
Hizo siku ndio saa raya jo. Ile siku jo ulienda pale jo ka 2 minutes ushamaliza.
Mm. Mm.
Unajua ukianza kuthreateniwa na hiyo jo utakuwa jo buda jo.
Mm. Eh, hiyo eh.
Alafu nakwambia ukiacha hii job pia na i-release.
Mm.
Yeah, jo.
Unajua juu huwezi sema ati umeskip job ati wewe feel poa.
Yeah, jo.
Eh.
Itakuwa.
Anaona vile uko active.
Mm.
You guy ni Arsenal kejani, you guy.
Yeah, jo.
You're on top of things.
Yeah, inaweza take
Mm.
at home, eh?
Eh, more fire.
Yeah, jo. So inaweza kuwa jo ni serious sana. You guy, unza set CCTV kwa keja?
Mm. Mm. Ah, mizi.
Yeah.
Siezi jo you guy.
Ndani tu uonage tu keja yako vile iko.
Mm. Eh.
Ukiwa kaa saizi vile uko the curve by the park una kila watu wao na duke jani.
Mm. Ah, siezi you guy. Unajua saa zingine unajua keja vile Ian amesema. Saa zingine jo uko ndede you guy. Una stretch jo mpaka kwa choo alafu unarudi kutoka kwa bedroom. Alafu one day jo rai kuja iangalie jo. Ndio vile umpitisha haga you guy. Umerudi tena hivi kiraya. Ulikuwa umesahau kujipanguza tena umekimbia tena kwa choo kiraya. Eko, so hiyo footage jo inaweza fika anywhere jo. Unajua siku hizi jo you never know.
Yeah.
You never know na hizi footage. And then unajua hao yako ni hao yako. Uko na freedom ya kufanya anything. So hakuna haja ya kujirecord.
Yeah.
Juu anyone anaweza pata hiyo footage.
Because wewe mkiongea hivi unajua
Si ndio jo.
Eh?
mshaanza kunieka tension na mahali tuko sahi.
Eh?
Yeah, ati kunaweza kuwa na hapa sawa.
Because this is a business premise.
Eh. Mm. Haizi.
Aka hizi upatagi hizo za ovyo.
Mm.
Lakini zile za Airbnb ya raya tu fulani tu inaitwa Nahashon.
Mm. Mm.
Nahashon Airbnb. Unacheki this price is too good to be true.
Mm.
Cheki like all the whole neighborhood maybe wasona charge thao 10.
Mm. Mm.
But Nahashon na charge thao 6.
Mm.
Hii thao 4 ni privacy yako buda. Unajipata uko Pornhub. Haukuji upload.
Yeah, there's an
Nahashon alikuwa upload jo. Alafu hajawezi delete.
Eh.
Zile raya za Pornhub ati inakuwaga ukizichorea kabla zisome nini yako, kwa sababu kuna watu wengi sana wakamezichorea.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Kwa unapataga like sijua nini ni ile ni kaa design ya YouTube. Pornhub ni kaa YouTube.
Mm.
Broadcast yourself.
Mm.
So anyone can be on Pornhub. Nyujuaga hivyo.
Mm.
You guy life kikulemea.
Mm.
Yo, jirecord tu alafu ka upload jo.
Eh.
Alafu hope watu unaambia raya jo, don't skip ads. See me in action. Alafu najuaga zile ad waga Pornhub mostly ni vitu zina target raya.
Eh.
So kuna nini, kuna bet.
Penis enlargement.
Yeah, alafu pia kuna betting, kuna Betika pale.
Eh.
Kuna SportPesa. Unajua reason ni nini? Because mostly ukiendaga akina Pornhub, ni juu unataka kumasturbate, unajua.
Mm. Mm. Mm.
So yeah, nikaa unaekewa sport.
Na ni maraya tu.
Yeah, unajua SportPesa win like saizi maybe jackpot iko like 300 million.
Maninja tu. Eh. Mm.
Alafu kwa yenyewe unajua ningekuwa na 300 million hii kitu ingekuwa kwa mkono yangu. Ingekuwa kwa mkono ya mtu mwingine. So hizo ndio waga hizo je.
Mm.
So sasa shida ni hiyo. Vile haufai ku nini inaitwa unaweza jibroadcast.
Mm.
So unapataga Charlie na Demo wamekosana, Dem sana andikia Pornhub like, hey, toeni ile video yangu.
Mm.
So kabla video yako ifikie jo, ai naasha na ametengeneza do yake.
Namishia.
Jo, anashindwa jo ni gani hizi.
Mm.
So lazima kuwe rada na rasa yako jo. Like what's happening out there. So siku hizi, na hiyo ndio shida ya siku hizi, like you can be recorded at any place at any time.
Mm. Anytime.
Alafu raya zitaongea mbaya. Unajua tunaweza kuwa na sehemu nyeti iko sawa kabisa, lakini utoke pale raya zianze, hey, hiyo kitu ni ndogo, unaanza kujishuku.
Mm.
Because kila mtu amesema, na si ati unaweza enda uambie raya tutoeni zenyu tupatane Uhuru Park. Tuangalie ni nani yuko sawa. Hakuna jo.
Eh.
Ni wewe sehemu nyeti yako iko huko nje, you guys sawa unajiexpose. So kuna hizo jo. But you guys haujaamua tu kujirecord. Wacha sasa tuache story za nini. So ukisikia hivyo Pornhub mnatengeneza do.
Ah, you guy, wacha tu jo.
Nishi maskini.
Wacha tu niishi maskini, you guy. Unajua pia pale inataka raia inajiamini jo. Itaki raia inachoma picha jo. Inataka raia jo inaguruma jo, you guy. Unajua raia kaa sisi, you guy, ni raia za kuomba maji jo. In the middle of the match.
Nipatie maji baridi.
So raia za niliona jo tape ya Rapture jo ako chini. Ai, huyo fala nini anaongeaga jo? Kwa umejichocha iko nini podcast? Raia ziko ai, hebu acha nikupeleke pona. Wachana na hii jo. Uko hapo you guy jo, umeisha nguvu jo you guy jo. Wacha tu ibaki ni siri. Sehemu za siri zibaki tu zikiwa siri hivyo.
Mm.
Kiraya Pornhub waki, unajua kuna raya zinajitrust you guy.
Alafu unajua shida Pornhub waga ni nini?
Mm.
The most popular people ni walami. Unajua kila watu usahau wiki. Ukiangalia all other races, they basically look the same.
Mm.
Sisi we are the most different.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
So like walami, mlami na Chinese tofauti ni nini? Unajua ni macho peke yake.
Mm.
Si macho, yani ni macho peke yake.
Mm.
Like Mchinese ana macho ndogo, mlami ana, lakini ngozi ukiangalia, ngozi ni same tu.
Mm. Mm. No, same tu. Same tu.
Unacheki? So hao wakiwatch porn zao waga zinawabamba.
Mm. Mm.
Hao wote.
Mm.
Porn za watu wa black haziwabambagi sana. Hata ukienda Pornhub uangalie like the most viewed ebony, haitakuwa alami, itakuwa like 100 million, hata unaweza pata billion views.
Mm. Mm.
Ya watu wa black hawezi pata billion.
Mm.
Nacheki.
Mm. Mm.
So unaweza kuwa jo pale Pornhub you guy ume sweat.
Mm.
Alafu jo unangoja, unajua vile raia ungojaga ile check ya YouTube.
Eh.
Unangoja check yako ya Pornhub jo. Inaingia jo, imeandikwa 3 shillings. 3 shillings you get. A whole month jo umejawa 3,000 views. Na hizi views hata si nini? Views ni kama Mkenya fulani maybe ako bambika.
Na wewe.
Vile maybe ile time kona una chapana ulikuwa umeseti unajikuna kuna kwa background na wagaina mnice.
Mm. Yeah.
So you go watch akisikiza ile ngoma. Akishamaliza analala. Hautengenezi pesa je. Hiyo career ukiona hii ngozi yetu si career rahisi.
Mm.
Hiyo unajua sisi huwaga ngono ni ya kupata watoto. Sisi ngono ni very simple you guy. Lakini sasa unajua walami jo ngono jo ni mafantasi zingine mwenda mwenda.
Mm.
Lakini sasa hapa Kenya huwezi pata ati Western kakamluya ati kameambia bibi, unajua vile maisha imekuwa ngumu na YouTube iko na competition.
Turuke Pornhub. Turuke tu Pornhub, yani tuwapatie video mbili mbili kwa siku. Raia kameseti simu, watu wa Mumias, ndio hiyo video ya pili. Huyu ni mama watoto, sio malaya, sawa? Wanamwambia ruka hapo kwa hiyo mattress. Watu don't touch it.
I don't touch the dial.
Don't touch the tile. Alafu raia zinakaa ni kazi zinamekwa toi. Si kazi na have sex you guy.
Ni chap chap.
Imejifunika mpaka na blanketi.
I hope you enjoyed.
Imejifunika mpaka na blanketi iko. Mnaniona kweli?
Ni bora. So lakini vile tumeadvise wasee jo.
Oh.
Saizi Ruto ameamua kututax. Alafu unafikiria juu ya nini juu ya story? Like vile Ruto amesema, ama igava ya Ruto inasema ita attach M-Pesa to nini? KRA.
To KRA.
Ka check zako M-Pesa yako yenyewe inakamtuka imeandikwa Pornhub. Si ni za kwa interesting sana jo. 'Cause unajua Kenya pia acting pornography is illegal. Unajua hivyo?
Oh, ni illegal? Si kama juu.
Haufai kushoot within the territory of Kenya. So mnaweza kuwa mnaenda mnaishutia Kampala ndio mnakaa mnaiuploadia huko. Lakini ndio inakuja Kenya.
Yeah.
Haufai kushoot within the territory.
The territories.
Ya Kenya jo. So kuna hiyo jo. But hiyo ndo za ovyo jo ya kujifunika. Awaje zile raia jo zimekige nini?
Yeah.
Awaje sasa shida ni nini? Mpate raia zinawachocha. Kamseka kwa pale like sasa yenyewe Wafula nafurahia hizi video zako sana, lakini sasa siwaambie bibi hapo Pornhub tunatakaga anal saa zingine. Ka wife kanaweza kanaita nini? Inaitanga wazee. Ushaona siku unakuwaga nao?
Yeah.
Wale like marriage haikuwagi so secretive because unakuwaga a certain level of shida ikifika mzee fulani ndio tunakuwa involved. So tuko pale tuko like sasa mlianza na kufanya hivi. Alafu sasa anasema uweke wapi? Inakuwa ni a whole other debate. Unaenda ukiwa like the village outcast. But vile tumesema jo, sisi ni the weekend update, wakati tunakupatia hustles mpya. So kama maisha inakutandika kabisa, ingia pale Pornhub jaribu. 'Cause nini? Raia ufail jo. Inaitwa OnlyFans. OnlyFans waga ni rough. Unajua ni rough kushinda hata porn. 'Cause Pornhub unajua kuna ads. OnlyFans ni strictly OnlyFans. Yeah. You guys unaenda pale jo umejianika. 3 hours, 0 views. Wewe tu ndio fan jo. Unaona unaambia raia jo discount. $1. Iko inangoja $1 ijaingia.
So OnlyFans ni you pay to join.
Discount. Yeah. Ni OnlyFans, eh. So like hawa tu wameendelea kabisa. Kama juzi I think kuna udem alikuwa garapa wa US, kunaitwa Iggy Azalea. Kitu kama hiyo. Kamlambi fulani. Sijua career ilienda chini. Kama ingia OnlyFans majuzi, kasiko wrong, alichapa like in the first hour alikuwa ametengeneza like $300,000. Acheki 'cause kuna hiyo level. So hata OnlyFans mademu wa white ndio tengenezaga do mob kabisa. Then after mademu wa white ni hizi marace zingine zote, alafu sisi wa black tuko hapa chini. 'Cause vile nimesema, hizi race zingine wanafanana wote. So wamenukiana karibu wote. But sasa sisi tunakaa tofauti. So sisi ni an acquired taste. So unaenda pale OnlyFans jo unaweza jianika.
You have to take with sugar.
Hiyo sasa wewe ni dem. Lakini ukienda pale kaa chali, pia kila mtu ana believe kila mtu black ame Yeah, jo umeingia na kitu average pale wako like, ah, ule hata.
Nalinga.
Yeah, walami wako like, what is he doing? Is that one really black? So tukimalizia acha tubonge juu ya hii story. Kuna article fulani ilitokea last week, na kwa article yenyewe alikuwa anasema mtoi moja wa Kagame ule alimestadi majuu amecome back, ana saizi ana serve kama one of the bodyguards wa budake, unajua. Na hii story ilifanya nikafikiria juu yake, na feel ni kama according to me, nitataka kujua opinion zenyu, but opinion yangu Na feel ni kama inaenda inakatia mabounce ati ni mabodyguards wengine. Kujua shida ni nini? Kagame is a president, but Kagame is also a parent, sindio? So ukikuja kama nini unataka kutandika budake risasi, si yeye ka bodyguard anafaa kuprotect budake? But yeye akiprotect budake achukue hiyo bullet, nyinyi budao atauliza mtoi wangu iko wapi? Unacheki ni zile za damned, yani hii raya haifai kuwa hapa. But pia huwezi ambia Kagame mtoi wako hafai kuwa hapa, kusutapata mtoi alienda pale, "Daddy, I want to be your bodyguard." Alafu unajua ni kale na kani babi. So amereiziwa na hizo daddy daddy, so itakuwa ni tricky, akidedishwa italeta shida. So Mr. Ian.
Mi naona hiyo ni design moja budako kuambia kupendi. 'Cause ule mse a head of state anakuwaga na attempts on life.
Yeah.
Maybe Secret service yako ikaku nini, ikaku open up, ikwambie zile time umekuwa life yako imekuwa attempted on, unaweza shangaa.
Mingi sana.
And then you're putting your son on the line, because unajua if bullet starts flying, si una expect nini, bodyguards wako wa jump, they take cover, wachukue marisasi kadhaa on behalf of you. Alafu unaweka your son hapo, you guy, your only begotten son, unampandisha tu kwa mlima, anakwambia you guy, hiyo unaionaje, you guy?
Yeah, so your only begotten son. Yeah. Nakaa ira inaitwa Isaka jo. Kaa inaitwa Isaka jo pia ni serious.
Eh.
So Mr. Rapture, history ya Kagame na kuweka mtoi.
Hii ya Kagame na kuweka mtoi, mi naona hapo before mtoi akuje kulikuwa na mabodyguard wenye walikuwa na guard Kagame, na hao mabodyguard wote wako na ambitions, nataka kuwa mimi ndio, inaitagwa aide de camp ama inaitagwaje?
Yeah. Yes.
Aide de camp.
Yeah.
Aide de camp. Ile raha yenye Kagame akimove masikio ina move jo, akimove kidole ina move.
Yeah.
Lakini sasa unajua mtu yeye akiwa pale equations zimechange. Ni labda raia imengoja for 15 years.
Yeah.
Kagame amekaa hapo miaka mob, amekaa kwa hiyo kiti miaka mob. So unapata kuna raia imengojea tu. Iko tu hapo, we tikamba kitoka, tikamba kitoka mimi niko. Alafu ile time yenye hiyo raia anataka kutoka, mtu yeye anakam.
Yeah.
Unaona? Mtu yeye anakam kwa security.
Anaharibu kila kitu.
Anaharibu jo. Sasa hiyo raia iko hapo. Sasa ametoka wapi? Sasa mtu amezaliwa kwa pesa tena anakuja kuharibia watu kazi.
Yeah.
Niko hiyo wanamlaani mbaya sana.
Yeah.
Alafu unajua makarao ama mabodyguard wana believe vile tu yeye amesema. Hiyo ni job kama hauko tayari kuchukua risasi, usijilete hapo hivyo kiraya.
Yeah, haufai kuifanya.
Because sasa ile katanuka hii raya ndio mbigi wao, lakini imejificha na budake.
Yeah. Si ndio?
Kakinuka inaingia chini ya limousine jo.
Yeah.
Sasa hizo raya ako wapi? Mtoto wa Kagame.
Alafu unajua ni serious cause unapata hii raya kamenuka inaitisha madhake. Yeah. Sijanga hiyo. You notice kama mwanaume kuna zile situation kakinuka kabisa, you call out for your mother. So alafu unajua Kagame iko pale, anajua huyu mtu yeye akidedishwa, mother pia atani forgive. So inakuwa like it's just not a good idea. Like ira ya kujoin hiyo whatever. Alafu lakini unajua Kagame pia anaweza taka son wake, cause kuna ile like now for the secrets. Zile unajuanga huyu nani alitry, huyu nani alitry. Cause wale pia unaweza pataga if there's an attempt in your life wanaonaga, ah, hii si serious. But kwa mtoi wako akikua kuna watu kadhaa watakaa wafinywe finywe na vitu kaa hizo. But then ni
Juu pia kitu ingine naona like kuna vitu haja trust nini yake, ile secret service ako nayo. So maybe alafu najua hii ni raia ya kutaka ku cling on to power, na maybe raia zishaanza kuchoka.
Yeah.
So unajua hawa wase wenye ko close to you ndio kugeuka.
Yeah.
So I think hii raia iko internship tu, itishie tu wase,
Yeah. Alafu sasa ndio
ijue mole ni nani, Jumi budangu anieke sijui bodyguard wake. You gonna become unfit.
Yeah, jo, 'cause yeah, kanisa.
Nashuka, unajua vile wewe ushuka kwa convoy. Si wewe udondoka kwa gari.
Unatoka teke.
You unachona gari. Unachona.
'Cause najaga mom will protect me.
Yeah.
Aje hiyo?
Eh.
Najaga mom will protect me.
Unashangaa, unajua zikimbilia nini? Unajua ushuka alafu unakimbia.
Yeah.
Unashuka unachona gari.
Wana nini hicho?
Zi.
So kuna hiyo, but kitu ilikuwa funny ni history ya Kagame imehappen around the same time that hapa Kenya kumekuwa na this debate juu ya mabodyguards. Mabouncer. Mabouncer wa Kenya wametokea I think last week wakisema wanafaa kupatiwa, wanafaa kukubaliwa ku own guns. Na wanasema kuwa life zao zimekuwa at risk. Mi of course vile hiyo story ilitokea nilienda pata nilitweet juu yake nikisema vile like hizi raya zinajulikana for beating drunk people to death. So nilikuwa nasema there is no way naweza kubali mtu ule udeal mostly na drunks akuwe na gun. Cause drunks wanaweza kudea. Unajua ile msee amelewa kwa like, "Ay, kwenda huko nini akutukane kumamako kama hauna gun." Unacheki juu mostly se oh punch wase mpaka wase wana dedi. So saizi anafaa kupatiwa gun pia. So me of course nilidismiss. But sasa uona ichekeaje Ian?
Tena unacheki zile club zenye they see those guns, eh?
Yeah.
Because maybe wakifrisk wase. Kuna wale wase, kuna raia utembea na guns, na I think zile places unaweza notice that thing ni maclub.
Yeah. Yeah.
So maybe kisijui ma high end.
My high end clubs.
Na huko hata hakunanga story.
Yeah.
Hii ingine ni story tu za tei. Ati wewe enda kupiga risasi wewe. Hata raia hata haina ini kwa mfuko. So hii ni bullshit, watumie tu mwili, sukuma watu, chapa mtu mabare.
Yeah.
Ai, lakini ingine like ai hapana. Like wewe uko nini, uko club nini Thika Road na unataka gun.
Na gun. Yeah.
Ai hapana.
Itakuwa ni shida, si ndio?
Uko Githare unataka gun.
Alafu 'cause vile umesema story za high end yenyewe ikafanya nikafeel inaweza kuwa interesting sana.
Takuti, eh.
Imagine raia ya mtaa amezoea kutoanisha watu mtaa, alafu ikaamua jo acha niingie pale B club jo nione jo kanaendaje jo. Uingie pale B club na gani yako moja, tandike kamoja juu iko nene.
Eh.
Kila mtu atoe kila kitu kwa mfuko. Unajua hivyo?
Eh.
Alafu na kiraya zote jo zimekutolea. Uko hapo katikati. Wewe mwenyewe niko iteni polisi.
Eh.
Unajua hizo je? Unagaraya au juaga what to rob and where to rob.
Eh, mbaya.
Yeah. So Mr. Rapture, mabouncer kwa na gun?
Mabonsa kuwa na gun, mi naona ni kitu yenye wamefikiria sana because unajua mabouncer wako na tu weakness kadhaa juu wamekuwa wakiguard hizo maclub mlango for a long time.
Yeah.
So raia pia zimekuwa zikiwasoma pia for a long time. Zimeona hii kifua iko na weakness fulani. Ndio huyu msee akinibamba hapa kwa stairs tutacheza naye reso, atanipiga tombstone moja haina wengi hapa.
Yeah.
Lakini akitoka mbio tukienda naye 100, Mpaka pale kwa ile kibanda atakuwa amehema juu hawezi tupata ngumi jo.
Yeah. Yeah.
Sasa hizo raya zishajaribu kukimbiza uto tudingo. Juu tunakuja kuja kana iko ikifika hapo juu inaonua uo moja juu haina wengi. Inatupa ngumi chini juu inapigwa makofi. Hii kifua ndio umekuwa ukitisha naye. So hizi raya zinaona hasa gun.
Yeah.
Ndio akihepa mpaka hapo kama amehema. Akianguka chini amekashika. Nipige teke uone. Nipige teke uone. Juu unajua lazima a breathe for like 20 minutes. Juu ni mbigi ile mbaya. Unajua ni raya bigi.
Yeah.
Imehema jo, imetoa jasho, imetoa ulimi. So
Yeah.
I think ni kujiguard to you guy jo.
Yeah.
So tutakuwa tunapata Weida jo amelalishwa chini lakini amekashika. Mtangojea nipumzike nimalizane naye. Ama anaweza pia kushoot akiwa hapo down.
Jo, na kawe ni weida fulani naosikiza iko nini jo, iza jo. Just work on your cardio, 'cause like most of us say Cardio waga useless sana.
Yeah.
'Cause au build tu muscle, alafu wana build, 'cause unajua kitu fani na humans ni haufai kuwa pure muscle, unajua hivyo, na haufai kuwa pure fat. Inafaa kuwa moderation. Unafaa kuwa na some level of fat na level of muscle. Mpaka I think nilitajaga, I don't know kama ni kwa The Weekend Update ama kwa IkoNini Podcast, nikiambia watu vile kuna doki alikuwa anasema six pack si healthy. It's good to look at, but si healthy. Mtu uko na six pack akikuwa place kuna baridi ataumia more than sisi, 'cause kale ka fat kanasaidia.
Fat.
But of course fat pia ifai kuwa too much, 'cause fat pia ikiwa too much pale kwa heart, kupata ka heart attack inakuwa rahisi. Unacheki? But so back to hizi raya, itakuwa ni ngumu sana, like, 'cause wewe try kuimagine vile hizo kosana na watu. 'Cause sijui kama ushaifikaga, ushaikosana na bouncer. Mi nilipatiaga si story ya vile kusana bouncer fulani pale, ilikuwa wapi? Ilikuwa West. Ilikuwa sana juu ya age. Ilikuwa place ya over 25, mi nishaenda pale. Niko ka 32, raya kwa nataka kujua. Alafu simtembeagi na ID. So unakungata tukiingia hii place, ile time wakiuliza, "Where is your ID?" Ufiti siku hizi kuna phone, unaweza Unaweza toa hivyo mwonyeshe like digital copy.
Kuna phone.
So akatuachia tuingie. But sasa hiyo club nakumbuka hiyo time hakukuwa na kitu kaa hiyo. Hata niko sure bouncer piga tizi the whole day, atangoja utolee simu mwonyeshe ID. Hawezi kubali.
Ndio mabouncer wa Gor walishaina mimi, you guy. Si venye ulikuwa umeenda kukava mechi ya Gor. Naambia sisi ni wa Ghetto Radio. Ghetto Radio makali. You guy nilisukumwa na karekoda, you guy.
Ghetto Radio Marchia. Yeah. Ukajipata huko. Yeah. So Mr. Rapture, experience hata na mabouncer mbaya?
Jo, you guy, ile siku jo nilikuwa nachoma picha jo nimekata. You guy jo zikanionyesha jo huyu jamaa ana body. Huyu jamaa ana body.
Kwa umelewa?
Nimelewa. You guy niliona Harambee Stars jo, nilipigwa kibare jo nikateremka na stairs jo. Nilikuwa nakatia dem fulani jo akanisare jo, akaniambia kwani huna nguvu? Nikamwambia niko na nguvu, nini unanidharau hivyo? Usinidharau hivyo.
Kwa ulifanya nini ama bouncer?
Eh? Si ni kiraya tu.
Ulifanya nini?
Zile utafanya nini?
Ulikuwa na nini kwa mwakasirisha?
Eh?
Nini kwa mwakasirisha ndio uka grab their attention?
You guy unajua vile tulikuwa tunakata maji. So katika ile kukulipa huyo nini madam jo alikuwa anajaribu jo kunisanyia jo. Si unajua tu vile mabame jo anajaribu kuniongeza jo bia mbili jo.
Yeah.
Nimekata maji namwambia unafikiria mimi ni mlevi? Nimekunywa bia 8 uliza hao. Sasa ita bouncer jo.
Ana charge 10 na umekunywa nane.
Jo you guy jo.
Yeah.
Alafu niko na kadem hapo. Unajua ukiwa na kadem unajichocha you guy. Nini you guy jo? Nilipigwa kibare you guy mpaka kwa stairs jo, kalini sare hapo hivyo. Kalini sare jo kiraya jo.
Yeah. Hakutoa zile za mimi ni Rapture scientist.
You guy sikuwa na hiyo time jo. Sikuwa na hiyo time. Juu nilikuwa nishamlipa hizo zake 8. So ni kama huo bouncer pia aliona haina haja za ovyo.
Also at least hakuku force kutoa do extra.
Zi. Walijua tu kashanuka.
Yeah.
Walijua tu kashanuka.
Ukarushwa. But sasa hii story ya gun, wewe unaona Israel zingekuwa na gun hiyo siku.
Hizi raya zikikuwa na gun, unajua kitu moja na hizi supplements. Hizi waga zina supplement diet, waga zina affect raya za kawaida.
Yeah. Yeah.
Watu wengi wanasemaga mabouncer wanakuwaga na hasira sababu hizo dawa.
Yeah, especially zinaitwa steroids.
Hizo ma steroids.
Steroids fanyaga, ndio fanyaga hata raya mob zile ufight kitu kama MMA. 'Cause kuna time unapatanga raya maybe inatumia steroids ndio inajua accelerate vitu, zinakuwaga violent mbaya, 'cause inapushigi especially testosterone yako ikienda high sana, unakuwa na hasira.
Naona zikikuwa na hasira itakuwa ni kiraya mbaya. Itakuwa ni kiraya mbaya. Hapa hivi itakuwa ni kaa Texas you guy. Because unajua ni vile tu yeye amesema. Kuna mabuda hapa hivi nje wamejipin jo kiraya.
Yeah.
Kuna mabuda wamejipin jo. So unapata jo waiter amekwambia utajua mahali utatokea jo.
Amekashika jo you guy. Na ule buda pia amekashika. Itabaki jo ni mashuta jo. Ni machupa jo ndio zinashutiwa jo.
Alafu moja ni mlevi.
Mm.
Haoni vizuri.
Mm. Alafu shida ni ukue bouncer alafu upewe kagan kadogo.
Haoni vizuri. Yeah, unajua uto tule tunatoshana hivi.
Kale kadogo.
Ni ka 9, kanaitwa ni 9 mm.
9 mm at least hata jo ni kitu ama ka Smith and Wesson. Ni kuna zile mademu tembeaga nazo kingine kadogo bado kakikupata heart of course, lakini kakikupata huku kingine ni atea.
Eh, eh, yeah. Eh,
But sasa kuwe na raya iko na automatic pistol jo ndani ya, yeah, ndani ya club kanaanza kunuka jo.
double barrel. Eh.
Katanuka mbaya sana ya raya.
Yeah, sasa hiyo uko kwa dance, unajua pia ukiwa kwa dance floor zinaweza kushika hata ujiona na watu wanakimbia kwa juu, iko nini jo, watu hii ngoma imenishika jo, geri nengi jo, Subaru ya Mambaro ikakaa na imejaa Subaru ya hey, uko like hey, nini na happen, nacheki like
Eh. Eh.
Alafu sidhani kama au ni masharpshooter kama karao.
yeah.
Waja pia ni story ingine jo. Juu unajua kama wewe si sharpshooter jo, uko na gani you guy. Ma stray bullets zitakuwa ziko mingi huku hivi nje.
Mm, mm.
Unapata raia ilikuwa inauza huko hivyo nyanya jo imechapwa jo na shootout ilikuwa kwa bar jo. Raia iko kotini. Mimi unajua mtu alipita hivyo nikawachilia moja. Inauliza.
Mm.
Jo raia zima ma stray bullets zimekuwa mingi.
Yeah.
Mm,
Alafu most of hizi raia zinaishi kwa maslums. So una imagine jo raia inakamna gun kwa slum.
mm,
Unajua ni threat kwa madingo.
mm,
Yeah.
Madingo wataona hii raia iko na ni threat.
mm,
Yeah, alafu pia kuna kuga, I think pia for mabouncer kitu wakatsia ni if there's any incident at the club, makarao akiitwa, unajua makarao respectigi muscles. Ushai notice hiyo?
mm,
Makarao jajaligi una misuli, takuja pale ameisha huko na miraba minne, raya na kudisrespect jo.
mm, mm.
Kosea heshima.
Unakuanzia na mabari.
Nakukosea heshima. Alafu wanakwaga, hawa watu nachata kwa kitanda hakuna. Hawa watu hakuna kwa kitanda. Mtu amejaza nyama kwa kifua na nyama inafaa kuwa wapi? Si kwa boxer. Karao jua anaongea mbaya na kabonza kwa hapo. Andika statement ile kitu ilifanyika kwa paa wewe. Huyu ukipata bibi yake ai unachukua. Raiko na miraba minne kwa.
Aweje wezi jificha. Ushai notice? Miraba minne kusata kukaa chini waga ni shida.
Eh.
Hapo umefura. Umefura itakuwa in a natural position.
Ina-
Kwa hapo kwa at least sisi mimi najua naweza jifanyisha nimeunga.
Mm.
Lakini raha imeunga haiwezi jifanyisha imeisha.
Eh.
Kifanya hivi muscles zina matricep zinaonekana saa vizuri je.
Eh. Mm.
Jo makarao jo anakosa heshima, alafu unajua zile raya za kuflex waga zinadunga thong, unajua hivyo?
Yeah. Yeah.
Ndio hizi muscle za haga zionekane.
Oh, zionekane.
Sasa makarao wako si una glute.
Gluteus maximus.
Tukarao si unachata ile kwa ile mchezo yao. Si unaona ile swari anapewa ile katogo. Hapo hakuna kitu hapo. Hebu angalia huo chama, usiangalie misuli, angalia hapo kwa suruali hakuna kitu. Sasa hiyo Oida kwa hapo kiraya anaandika labda kumekuwa na udingo kwa bar.
Eh.
Eh.
Alafu unajua ukiwa na anything kwa bar, mawaida ndio uchukuliwa jo kiraya. Au ndio wa first kuchukuliwa.
Eh.
Sasa anaaibishwa juu akiwa ako hapo hivyo kwa OB you guy, na huwezi fanya nini.
Eh.
Unajua tu uwe na misuli aje ukiwa kwa police station unakubali tu. Mpaka mbige na anaamua tu kuuliza tu kiraya. Wewe hebu ambia hauna kitu. Hebu wao wanafuria na watangaza, waambie hauna kitu.
Sina kitu. Unajua inabidi when the gun is involved, fuck your muscles, man.
Eh, sina kitu tu. Sina kitu ju.
Yeah. I think ni nini vile musk za garap inakuwaga hizi raya za the locks.
Mm. Mm.
Zinakuwaga na line kaa hiyo, like I have a gun, fuck your muscles, kitu kaa hiyo.
Mm. Mm.
Gun haitaki kujua muscles zako ja.
Haitaki kujua, si ndio?
Mm.
So lakini vile tumesema jo, kawe ni fan wa iko nini na juu umeunga excess hiza jo buda, we were not talking about you, we are talking about the others.
Eh. Si wewe. Eh.
Tunabonga juu wale waswaga wameunga so much alafu wanadharau watu, wanatafuta vita mpaka ile time inafika level wanahamboliwa. But of course hiyo yote tunaweza taka kubuild muscle, ila jo kuna time kuina build muscle we'll make sure, lakini hii area ija shrink, eh? We'll make sure.
You guy nili make sure jo. Nili make sure kabisa. Alafu unajua pia Nilikuwa najaribu kumeza jo tu enzo jo. Ku maintain the size jo.
Yeah.
Juu nilikuwa nimeshaambiwa na raya mingi.
Mm.
Ati unajua nguvu ikienda kwa chest wewe umeishia hapo.
Mm.
Unaenda kwa club manzi anakuambia hataki story zako.
Mm.
Nikamwambia ni hivyo.
Tuko na meza Enzo. Na Enzo si nakunga nikipatia na story ya Enzo hapo ulinilenga.
Alinyamaza.
Alinyamaza jo.
You guy ilibidi nikameze 1 2 kwanza.
Yeah. Si ulicheki vile akafanyaga jo macho inakauka.
Macho inakauka kila alafu mademu wanajua gara imemeza.
Yeah.
Mademu anakuambia hiyo ni Enzo, hiyo unamwambia si Enzo ni nini wewe madam. Acha kunibeba hivyo bana, mimi ni natural.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.